Serikali imeshauriwa kubadili mfumo wa elimu na kuwekeza kwenye elimu ya vyuo vya ufundi vitakavyowezesha 70% ya wanafunzi wanaomaliza elimu ya msingi kupata ujuzi na kupata wataalamu wa kutosha kwenye utekelezaji wa sera ya Tanzania ya viwanda.
Ushauri huo umetolewa kwenye kitabu cha Safari ya Tanzania ya Viwanda ya mwaka 2016 2056 kilichoandikwa na wazawa wanne waliobobea kwenye masuala ya uchumi na biashara, kilichozinduliwa jijini Dar es Salaam na Waziri wa Fedha na Mipango Dr. Philip Mpango. Taarifa zaidi na Vumilia Mwasha.
Safari ya Tanzania kufikia nchi ya viwanda ya mwaka 2016 mpaka 2056 ni kitabu kilichowalenga watunga sera katika kupanga mipango mikakati itakayowezesha ujenzi wa viwanda nchini uwe wa mafanikio. Waandishi wa kitabu hiki ni Moremi Marwa ambaye ni afisa mtendaji mkuu wa soko la hisa la Dar es Salaam DSE, pamoja na wafanyabiashara Ali Mufuruki, Gilman Kasiga na Rahim Mauji ambao kwa pamoja na mambo mengine wanasisitiza swala la elimu na uongozi thabiti wenye utashi wa kisiasa.
Tunahitaji kubadilisha sera hata katika uwekezaji wa pesa za serikali katika mambo mbalimbali. Tunahitaji kuwekeza zaidi katika elimu. Tunahitaji kuwekeza katika elimu ya practice, elimu ya vitendo. Na kuna mitaji mikubwa sana inabidi itafutwe. Lakini cha msingi zaidi tunahitaji uongozi imara hasa wa kisiasa na wa kisera katika kuhakikisha kwamba safari hii ya viwanda ambayo itachukua miaka mingi, sio miaka 5, sio 10, ni zaidi ya hapo, inaendelea kutoka awamu hadi awamu ya utawala.
Na vile vile tumeshauri miundombinu kadhaa ambayo inabidi tuijenge ili kuweza kufikia tunapotaka. Kwa mfano swala la umeme, bila kuwa na umeme huwezi kwenda popote. Matumizi ya umeme wa Tanzania kwa kila Mtanzania ni kilowati karibu 100, kilowati hour 100, wakati Afrika Kusini ni kilowati hour 4500, Marekani ni kilowati hour 9000. Kwa hiyo tuko mbali sana kwenye swala la umeme.
Akizindua kitabu hiki, Waziri wa Fedha na Mipango Dr. Philip Mpango amesema ameshawaagiza watendaji wake kufanya uchambuzi wa kitabu hiki ili aanze kufanyia kazi mawazo hayo.
Kitabu hiki ni ukombozi wa sisi watunga sera. Najua mara nyingi tumekuwa tunaandika mipango mbalimbali ya maendeleo, lakini ninachoona kinakosekana ni sauti yenyewe ya sekta binafsi ambayo ndiyo hasa inayoendesha viwanda, kuweza kusema kwamba tukienda hivi tutafanikiwa kwa haraka zaidi na kwa nguvu zaidi kuliko ambavyo sisi ambao tumezoea tu makaratasi.
Dibaji ya kitabu hiki imeandikwa na Rais Dr. John Pombe Magufuli ambaye amesema katika kutekeleza Tanzania ya viwanda tunahitaji kujiuliza maswali muhimu kuhusu mustakabali wa nchi na kuvumbua upya uwezo wa kujenga viwanda kwa kufanya kazi kwa bidii. Vumilia Mwasha, TBC, Dar es Salaam.